Mimi naitwa Amani Ngusaru, ni mkurugenzi wa WWF Tanzania, na leo tumekutana tena hapa na mada kuzungumzia mambo ya maji, masuala ya maji ambayo ni masuala ambayo tumezungumzia sana hapa nchini kuhusu hali ya maji, hali ya mito yetu, hali ya maziwa yetu, na wote tunajua kwamba kuna matatizo ya maji kupungua, na hili sio swala la kutaka kupitia sana hapo. Mifano ni mingi na tumekuwa tunasumbuka na matatizo haya ya maji katika mito yetu, na sana sana sasa hivi hali inakuwa mbaya zaidi kwa sababu ya kiangazi, ambacho kiangazi kile kama mlivyosikia kutoka kwa waziri wa anayeshughulikia mambo ya mazingira kwamba hali ni mbaya hasa mwaka huu. Kuna sehemu kama Longido ambako wanyama wameanza kuathirika, na sehemu ni nyingi na mito ni mingi. Mto Ruaha hauko vizuri, tumejitahidi sana lakini bado haujakaa vizuri. Mto Mara ambao tunashare na Kenya na wenyewe hauko vizuri, na mito mingine midogo midogo. Kwa hiyo ni swala ambalo tumekuwa tunapigana nalo, na sio swala la Tanzania tu, ni swala la Sub-Sahara, lakini ni swala la kidunia. Kwa hiyo sasa tufanyeje? Na wenzetu wa serikali wamefanya kazi kubwa sana na wamejipanga vizuri, kuna mikakati mingi imepangwa na WWF tulikuwa tumefanya shughuli hizo kwa muda mrefu. Sasa hapa kinachotokea hapa ni umuhimu wake ni partnership ambayo tunayo kati ya WWF na hii kampuni ya bia ya Marekani. Maana hii inakwenda zaidi ya TBL. TBL sasa hivi ni kampuni ya ambayo ni chini ya kampuni tanzu ambayo inaitwa BIN Bev ambayo ni ya Marekani. Wana ofisi yao New York, nimemwona yule akitoa mada yake, lakini vile vile wana ofisi yao iko Ulaya. Kwa hiyo ile imejua kwamba bila maji biashara yao haiwezi kuwa sawa sawa, haiwezi kuwa sawa sawa duniani, wako duniani kote. Sasa hapa zimekuja nchi tano za Afrika, lakini wako kwenye nchi nyingi South America na nchi nyingine kwenye mabara mengine. Kwa hiyo amelitambua hilo kwamba private sector ina mchango mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunarekebisha haya mambo, na sio bia tu, tunataka hata Coca-Cola, hata akina Mo na vinywaji vingine, hata Dawasa, hata TANESCO yenyewe ijue kwamba future ya biashara hizo na service provision hiyo kwa nchi hii iko tete. Lazima waje washirikiane na wadau huko kwenye catchments, huko Njombe, huko Iringa, huko Mbeya, ili tushirikiane haya maji yaendelee kuwepo. Kwa hiyo ndio la muhimu sana. Tulishazungumza kuhusu hili kwamba sisi tumeamua tusiende mbali sana kwa sababu na pesa zenyewe zilizoko kwenye collaboration hii sio pesa nyingi kihivyo. Tuna dola 600,000 kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo sio hela nyingi sana. Kwa hiyo tukisema tuzipeleke Ruaha, hata hela zetu za WWF ni nyingi tulizowekeza pale kuliko hizi. Kwa hiyo hizi tumesema tuzitupe kwenye mto Ruvu. Sasa Ruvu nayo haiko vizuri. Hii wiki moja iliyopita hapa maji yalikuwa yanaleta shida sana Dar es Salaam. Kwa hiyo tuangalie Ruvu na tuangalie catchment zake, tuangalie kwamba nini kifanyike cha haraka haraka ambacho kinaweza kufanya maji yakaendelea kuwepo wakati wa kiangazi. Kwa hiyo serikali yenyewe ina strategy zake ambazo ni nzuri. Sisi tunaongezea kwamba tunaambiwa kwamba tusichimbe malambo mengi. Hizi madams nayo sio mazuri sana, lakini haya madams madogo madogo sio mabaya. Tukiweka malambo mawili matatu 4 5 6 ambayo tutaweza kuya release wakati wa kiangazi, watu waendelee kupata maji, sio mbaya. Lakini tusisahau kwamba tukichimba mengi maji yata evaporate. Kwa hiyo yakishakusanyika yatapotea tena. Kwa hiyo ni swala la kisayansi.
Sasa hilo ni mojawapo. Lingine ni wenzetu hao ambao wana mifugo. Sasa mifugo nayo inakunywa na ikinywa nayo inakanyaga kanyaga. Kwa hiyo kunywa sio tatizo. Tatizo ni kwamba wanaharibu zile wetlands. Wakianza kuzikanyaga kanyaga zile chepe chepe ndio zina hold maji kama sponge, ili siku za kiangazi maji yanakuwa release kidogo kidogo. Hiyo ndio sababu tunakuwa na mito wakati wa kiangazi. Sasa zile wetlands kama zimeliwa yale majani yake, kama zile sehemu chepe chepe zimeharibiwa, maji yakija na flash yanaingia baharini, yametoka. Kwa hiyo kiangazi hakuna kitu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaweza kutumia. Vingine ni allocation ya maji. Na nasikia kwamba sitaji hapa kwamba kuna watu wengine wana mashamba ya mboga. Wana mashamba ya mboga. Wamelima, wanavuta mapampu ya kutisha sana. Alafu sasa hii licensing na allocation wenzetu wa DAWASA walitupia macho. Mengine ni management kwamba wasifanye vitu kama hivyo.
We have invited, first of all, our partner, WWF, which is working with AB InBev, which is the main shareholder of Tanzanian Breweries. But also we have other colleagues from several neighboring countries like Mozambique, like Zambia, Uganda. We have people from Gabon. We have brought a lot of different stakeholders to first benchmark the different practices that we are conducting in each of our countries to secure and protect the access of water for our communities. There are several initiatives, ones that have been more successful, ones that have been running longer. For example, Tanzania, we only started at the beginning of this year working with WWF. So there's a lot for us to learn. But I'm very happy to see first the magic of bringing people into our country. Secondly, to see the power of collaboration. And third, we really want to create an example for other private industries to help us, because we really need to make bigger efforts to protect our environment. We all see the impact of climate change, and water definitely is a scarce resource that is suffering. Water is limited for our communities, and therefore we need to work harder to make sure that everybody has access to quality and quantity of water. Nobody needs to get left behind. So happy to, this is going to be a 4 days workshop, and after that we're going to be concluding and making some commitments as business, different business, of what is going to be our stand and the things that we need to do forward. And especially we want to make sure that this sets example for other businesses to join us. Asante sana.